Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati Mungu anapotuleta, na hasa siku za Jumatano anapotupa neema, kuna mambo ya msingi sana ambayo Mungu huwa anayasema kwetu. Na wale pekee tu wanaoshika ndiye ambao wanaweza kaona neema ya Mungu ikiwa juu yao. Kwa hiyo ninataka nikusihi siku ya Jumatano ambayo Mungu mara nyingi ananipa matamko, usije kafikiri natoa kwenye kichwa changu, usije kafikiri ni akili zangu kwa kuijua sana Biblia. Mimi sijui sana Biblia. Anayejua Biblia ni Mungu ambao nimempa nafasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yangu, ndiye anayeweza kuniongoza kuifahamu Biblia. Haleluya. Na Mungu mwenyewe kujifunua kwa neno lake na sisi kupata faida kwa kile ambacho anataka tuelewe. Si ni sawa? Hakuna mwanadamu yeyote anayesema mimi naijua Biblia. Ukiona mtu namna hiyo, maana yake anasema namjua Mungu. Unaweza ukaisoma Biblia hii kibinadamu na wala isikusaidie. Ukasoma tu kama gazeti na ukasoma watu ambao wamefanikiwa, wasiofanikiwa, lakini kwako isikusaidie. Lakini Biblia ni hii inayowasaidia watu wengine, lakini ndio hii hii ambao watu wengine hawasaidiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unaielewa Biblia kama gazeti. Kuielewa Biblia inahitaji uwe na ushirika na Mungu aliye hai, uwe na ushirika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndipo atakuchukua katika ulimwengu wa roho na kukufundisha neno lake, kama ambavyo alikuwa anamchukua Musa anampandisha mlimani, kama alivyokuwa anamchukua na manabii wengine na kujifunua na kusema neno la Bwana likanijilia kusema. Anaposema neno la Bwana likanijilia kusema, kumbuka walikuwa na vitabu vitano vya Torati. Walikuwa na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini unakuta akina Yeremia wanasema neno la Bwana likanijilia kusema. Neno la Mungu, Mungu asipojifunua kuja kwa mwanadamu, Biblia haiwezi kukusaidia. Umeelewa kitu nasema? Mungu aliyeiandika Biblia asipojifunua kwa mwanadamu, kwa mtumishi, Biblia hiyo haiwezi kukusaidia. Ndio maana watu wengi walichukua Biblia wakalalia kwenye mito yao wakati wa mateso yao, wakafikiri inawasaidia. Haiwasaidii. Anaweza kukusaidia ni Mungu anayejifunua kwa mwanadamu. Ndipo utaelewa na Biblia inasema nini. Sema amina. Kwa hiyo tunapokwenda kujifunza matamko, ni vizuri uwe umeandaa moyo wako. Umeandaa nini? Na Biblia inatuambia maandalio ya moyo ni ya nani? Na jawabu la ulimi linatoka, angalia, anasema jawabu la ulimi, hajasema linatoka kwa mwanadamu. Linatoka kwa nani? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama Kristo hajashusha neno lake, mtajifunza Biblia mwanzo mpaka mwisho, haitawasaidia. Umeelewa kitu nasema? Ndio maana watu wanaijua Biblia lakini wanatenda dhambi, wanaiba, ni waongo, ni wazinzi, ni washirikina, lakini wana Biblia. Wanafikiri mtu ukiwa na Biblia ndio eti uko na Mungu. Lakini ukiwa na ushirika na Mungu, kila kitu kitatokea. Utaijua Biblia, utajua majira ya kutembea na Mungu, utajua majira ya vita, utajua majira ya baraka. Umenielewa kitu nasema? Sasa tunapojifunza na ukitaka kufanikiwa, cha kwanza, madhabahu unayokaa, unayetunzwa kiroho, chonde chonde, funga na kuomba, ujue madhabahu hiyo imeitiwa kitu gani. Wewe si ni kondoo? Wewe si ni mtakatifu? Wewe si ni muumini? Unakaa kwenye madhabahu ambayo mtumishi anasimama aliyepewa hiyo madhabahu, Lakini hujui wewe kwamba mtu huyu ameitiwa nini ili wewe upate faida ya hiyo madhabahu. Sasa ili uweze kuelewa, kama wewe unajua unampenda Mungu, ni mtakatifu, unapaswa kumuomba Mungu, kumdai Mungu kwanza juu ya hiyo madhabahu. Si juu ya maisha yako, si juu ya uchumi wako, si juu ya watoto wako, si juu ya utasa ulionao, si juu ya kifungo ulichofungwa, lakini umdai Mungu. Mungu, umenileta kwenye hii madhabahu, umeitia nini? Mtumishi huyu ulipomtenga umemuitia juu ya nini? Ambapo mimi sasa niko hapa. Omba, hajajibu leo, omba kesho. Hajajibu, chukua maombi hata ya kufunga na kuomba kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Mwisho wa siku Mungu ataona nia ya mko, ataifunua ile madhabahu wazi. Atakwambia mtumishi huyu nimemuitia nini? Ana agano gani? Ukishaelewa, sikiliza, ukishaelewa, ukikaa tu kwenye kiti unaambia Mungu leo nataka useme na mimi. Hauta doubt juu ya hiyo madhabahu. Hautasema labda imekuwaje. Lile neno ambalo linakuwa linasemwa, maana umejitakasa, linakuja straight ndani ya moyo wako, linabadilisha hatima yako. Hata kama ulikuwa hujaomba na mambo mengine, unaona Mungu anakutendea. Kwa nini? Siri umejua chanzo cha hiyo madhabahu, Mungu aliitia nini, na wewe ndio unapata kile ambacho Mungu anataka ukipate kwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Umenielewa kitu nimesema?